Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujilia kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu ya kwamba leo ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya na ni wiki mpya ambayo Mungu ameifanya. Na nitangaze matukio makubwa sana ndani ya wiki hii, matukio matatu makubwa sana ambayo tunaenda kuyafanya siku ya leo. Tukio la kwanza la maombi yetu siku ya leo ni ile kuifungua wiki yetu kwa kujiweka wakfu kwa Bwana na kumkabidhi Mungu wiki nzima hii iwe ni wiki ya baraka, na ule mbaraka wa Bwana aliokusudia uachiliwe ndani yetu pasipokuwa na kipingamizi chochote. Kwa hiyo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo kawaida yetu kila siku ya Jumatatu, na tumepokea shuhuda nyingi sana za watu ambao wanasema, mchungaji, kabla ya maisha haya ya kujiweka wakfu siku ya Jumatatu, biashara zangu zilikuwa haziendi, lakini sasa biashara zangu zinaenda. Mwingine anasema nilipata amani sio ya kawaida toka nilivyoanza kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tuna shuhuda nyingi sana. Dada mmoja, mtoto wangu mmoja kike akaniambia kwamba nilipokea amani sio ya kawaida mara baada ya kuanza kutoa sadaka zangu na kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya Jumatatu. Nimejikuta tu wiki nzima inaenda ikiwa na amani mpaka siku ya mwisho ya wiki. Kwa hiyo zipo shuhuda nyingi, na wale watu wanaokuwa makini katika ulimwengu wa roho huwa wanajua ni mabadiliko gani yametokea mara baada ya kujiweka wakfu na kuanza kujiweka wakfu kwa Bwana. Musa aliambiwa awaambie watu wa Israeli, wana wa Israeli, kwamba wajiweke wakfu kwa Bwana, wao na watoto wao wajiweke wakfu. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mungu ya kwamba watu wajiweke wakfu kwake ili apate kutembea kiagano katika wiki hiyo, kwamba watengwe, kwamba watengwe. Hata vitu vya rohoni vinaelewa. Unajua watu wao wanadhani wanafanya vitu wao, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho mapepo yakikuchungulia yanauona ule wakfu kwa Bwana, yanaona ulivyotengwa kwa Bwana. Uharibifu unavyokuja yanaona ulivyotengwa kwa ajili ya Bwana. Ajali zinavyokuja, mauti ya kipepo yanayokuja yanaona umejiweka wakfu kwa Bwana. Nilikuwa jana ninamwombea binti mmoja akaongea mambo ya ajabu. Unajua tunavyofanya hizi huduma kuna mambo mengine tunajifunza ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia, ni upande wa pili, wana operesheni zao, ndio maana huwa wanapata shida na kupata adhabu wakitoa siri zao. Lakini akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia baada ya kuwa sasa uwepo wa Bwana umefurika na yuko kwenye umateka wa nguvu za Mungu ziliopo mahali pale, hana namna chochote, anabidi aongee. Nikasema ehe, mnamtumikisha huyu binti kwa namna gani? Wakasema ya kwamba huyu binti tunamtumikisha na yeye ndio wa kwenda kufanya mawindo. Sasa nikawa najiuliza, akili yangu ikaniendea tu labda kama vile mtu anaenda kuwinda labda kware, anaenda kuwinda labda swala. Sasa nikauliza, ehe, mawindo gani? Akasema mawindo, huyu ndio yeye anaenda kufanya mawindo na kuleta chakula. Mawindo gani? Akasema tunafanya mawindo kwenye mabarabara kuhakikisha kwamba tunaweka ajali wale watu wanaopata zile ajali. Kumbe kuna watu katika ulimwengu wa roho wanaenda kufanya mawindo, watu wanaenda kusababisha ajali, watu wafe, ili waweze kuchukua zile damu zao na miili yao kwenda kufanya vyakula katika ulimwengu wa giza huko kwa wachawi. Akaambia mawindo mengine tunayafanyia mahospitalini kwa ajili ya wale watu ambao kwenye mawodi ya watoto wanao ile maternity wards zile za watu ambao wanajifungulia, lakini pia na kwenye mawodi ya watu wagonjwa, mawindo yanafanyika kule. Hapa akasema ya kwamba kuna mawindo mengine yanafanyika majumbani kwa watu wasio na ibada, watu wasiokuwa na maagano na Mungu wao, na watu wasio na ufahamu. Akaongea haya mambo matatu, alafu akili yangu ikafunguka, kumbe haya ndio mawindo anayoyaongelea. Sasa kumbe ninapata picha ni kwa namna gani adui anachukia kwa habari ya kujiweka wakfu kwa Bwana, Kwa sababu gani? Unapowekwa wakfu kwa Bwana, umetengwa na Bwana, unalindwa na Bwana, umehifadhiwa na Bwana. Mawindo ya giza hayawezi kukuona kwa sababu upo katika wakfu, umetengwa na Bwana, uko kwenye ratiba za Bwana, upo kwenye ulinzi wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana kujiweka wakfu. Kwa hiyo ndio maana shetani anaweza akazuia usitoe sadaka ya kujiweka wakfu kwa Bwana ili aweze kukufanya uwe kwenye target ya mawindo. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linakuja mbele ya uso wako, unatakiwa ulielewe na ufunguke mahali katika ufahamu. Lakini jambo letu la pili, hiyo ni leo, ni jambo la kwanza ambalo tunalifanya siku ya leo Jumatatu. Tunaenda kuomba maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Hakuna mawindo ya adui atakayokuona wewe wala familia yako. Hakuna mawindo ya adui atakayokupata wewe wala familia yako. Hakuna namna adui anaweza kukusogelea wewe wala familia yako, kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Sadaka yako inapiga kelele. Adui anapoleta mawindo, sadaka yako inapiga kelele ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hivi vitu, halafu ukawa makini zaidi katika ulimwengu wa roho, ili uishi maisha ya ushindi. Maisha haya ni maisha ya amani mno, maisha ya furaha mno, maisha ya ushindi mno, lakini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Utakapopata maarifa kama haya ya kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya Jumatatu, wiki nzima unakuwa katika ulinzi, unakuwa undercover, hakuna uharibifu unaoweza kusogea. Kwa hiyo adui akikusemesha, adui akikushawishi, usihusike na kujiweka wakfu kwa Bwana. Wewe na familia yako mkatae. Lazima umpinge shetani naye akae mbali, kwa sababu ni wazo la Bwana na ni mpango wa Mungu, na tunathibitishiwa kwa mambo kadha wa kadha ya kwamba jambo hili limetoka kwa Bwana kwa ajili ya zile shuhuda mbalimbali ambazo zinaachiliwa. Lakini jambo la pili ambalo tunalifanya ndani ya wiki hii ni mwendelezo wa mwezi wetu huu, ikiwa tupo katika mwezi wa mfungo wa kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kipindi tumejiweka wakfu, tutakuwa katika hali ya kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana, ikiwa ni maelekezo ya Roho Mtakatifu na maelekezo ambayo sisi tunatakiwa kuyafanya ndani ya mwezi huu. Nikutie moyo wewe ambaye unafunga, Bwana endelee kukutia nguvu. Lakini pia nikutie moyo wewe ambaye hujawahi funga ama ulifunga ukaishia njiani, uamke tena, kwa maana ni vyema kuamka tena na kuendelea kuliko kuanguka na kutosimama tena. Kwa hiyo ni vyema uamke tena. Siku zetu zinakimbia sana, yani na count naona siku zinaenda kweli kweli, na zoezi limekuwa tamu sana, zuri sana, lakini siku zinaenda, tunakaribia nusu mwezi sasa. Kwa hiyo nikutie nguvu na kutia moyo wewe ambaye hukukaa sawa kwenye huu mfungo, anza upya na Bwana atakutia nguvu. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi hiki cha mfungo, lakini kuna jambo jipya ambalo Roho wa Bwana amenisemesha. Nipo hapa katika mlima wa maombi. Hata hivi ninavyoongea sasa, hii ibada ya Anza Siku na Bwana naifanyia hapa mlima wa maombi muda huu. Na hosteli zetu tunamshukuru Mungu zimeendelea kukamilika. Tupo kwenye kipengele cha kupaka rangi. Kwa hiyo ndio tunaishia ishia hivyo hosteli kuzikamilisha. Ibakia tu milango kuiweka na kuweka vitanda basi na accessories nyingine kama za umeme na vitu vingine, lakini ndio tunaenda kwenye ukamilifu wake. Lakini Roho wa Bwana akawa amesema na mimi kwa nguvu isiyo ya kawaida usiku huu. Toka usiku wa manane niko macho, Roho wa Bwana nimekaa katika utulivu na Roho wa Bwana anaongea na mimi, akawa amenipa maelekezo. Na moja ya maelekezo aliyonipa ndani ya wiki hii ambayo yanaanza dakika hii ni kuijenga ile hema ya kukutania mahali hapa. Hosteli zinakamilika, kuna mahali ambapo tunatakiwa tujenge hema ya kukutania. Bwana aliponipa wazo hili miezi 6 iliyopita, tulipata miti tukaisimamisha, ile miti ya kusimama mizito ile ya kusimama kwa ajili ya kulitundika hema la kukutania kama Bwana alivyonipa maelekezo. Sasa Bwana amenipa maelekezo kuanzia leo kuendelea na ujenzi wa hema ya kukutania. Na ile hema ya kukutania mara ya mwisho tulikuwa tumepewa maelekezo na wale mafundi kwa maana tumesema tunaenda taratibu taratibu, hatua kwa hatua.
Tunatakiwa tuwe na miti 40 ambayo Mungu amenipa maelekezo ya kwamba itapatikana leo, na leo nitakuwa na maombi ya mnyororo. Maombi ya mnyororo ni yale maombi ya kila dakika kwa ajili ya maelekezo ya wale watu ambao Mungu anaenda kuwainua kununua hii miti 40. Kila mti unauzwa shilingi 26,000. Kwa hiyo vile Bwana atakavyosema na wewe, na maombi yangu ya leo yatakuwa ni kuwainua watu. Bwana anaenda kuchomeka kiu, anaenda kuweka kiu ndani ya moyo wa mtu ambaye amemkusudia. Kumbuka hii ni kazi ya Mungu, sina hofu kabisa. Leo miti 40 itakuwa tayari, na Bwana anaenda kuachilia kiu ndani ya watu. Kati ya vitu ambavyo ni vya kugombania katika ulimwengu wa roho ni kuhusika na ujenzi wa hema hii ya kukutania. Maana yake hapa ndipo mahali ambapo Mungu atakuwa anaenda kusema na watu kutoka katika pande zote za dunia hii. Watu watakuja mahali hapo, watafunguliwa, watawekwa huru. Na uwe una uhakika mahali hapa shuhuda zitakazokuwa zikitoka hazijawahi tokea. Kwa hiyo usije ukajikosesha baraka hizi, kwa sababu naenda kuomba maombi ya mnyororo leo, kwamba kila anayejihusisha hapo hapo naomba, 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 na nitakuwa naomba kwa staili ya tofauti sana. Roho wa Bwana akanipa maelekezo na nitaendelea kupokea maelekezo. Lakini hii miti 40 itakamilika leo. Kwa uhakika wake itakamilika leo, maanake Bwana ameniambia kwamba leo hii miti 40 inaenda kukamilika, na anaenda kupanda kiu ndani ya mtu. Si ajabu hata hivi ninavyoongea unaona kama ndani kuna kiu ya wewe kuhusika kununua mti mmoja, miwili, mitatu, 10, vyovyote, hata kama unaguswa kununua yote 40, vyovyote vile, kwa sababu bado kazi inaendelea. Kwa hiyo vile utakavyosukumwa ndivyo ambavyo Bwana amekukusudia. Kwa hiyo kuna wale watu ambao Mungu ataweka kiu ndani yao. Yamkini wewe umesikia haujapata kiu, wewe ujue basi hauhusiki kwa zoezi hili. Lakini kama ndani unaona unavyosikia hivi, kama unapasuka huko ndani, unasikia kiu nakwambia, unaona sauti nakwambia huyo mtu anayezungumziwa ni mimi, ni mimi, ni mimi, ujue basi ni wewe leo Roho wa Bwana amekukusudia. Sasa kazi yangu ambayo Bwana amenipa ni kwenda kuomba maombi ya mnyororo, kutamka neno, kubarikiwa kwa watu. Kuna fedha zitawajilia watu ambazo hawakutarajia. Kuna mambo yanaenda kufunguka ambayo hayajawahi onekana kwa mtu. Naenda kuomba kuanzia muda huu, mara baada ya ibada hii nitaanza maombi ya mnyororo kwa kila mtu ambaye atakuwa anatoa sadaka yake, na ataniandikia pale kwamba hii ni kwa ajili ya ununuzi wa miti 40. Hata kama umetoa mti mmoja, miwili, mitatu, sema hii ni ununuzi wa ile miti 40. Nimenunua miti kadhaa, unaandika pale, alafu nitalitaja jina la Bwana nitakapoenda kuiweka wakfu hiyo miti uliyoinunua, kwamba igeuke ianze kukujenga maisha yako, kuijenga afya yako, kuwajenga watoto wako, kuijenga nyumba yako. Ni kazi yangu mimi ni kulitamka neno la Bwana kwenye kila message inayokuja na kusema nimetoa hela hii, sadaka hii kwa ajili ya kuijengea hema ya kukutania. Nisikilize vizuri utakavyoandika hema ya kukutania. Huu ni mti wa kujengea hema ya kukutania. Sasa nataka nikukumbushe kwenye maandiko. Nataka nikukumbushe kwenye maandiko katika kitabu kile cha Kutoka, utakuta Mungu alitoa maelekezo ya kujenga hema ya kukutania. Alafu cha ajabu sana, Mungu aligawa majukumu. Alimpa Musa maelekezo ya namna ya hema ya kukutania inavyotakiwa kuwa, kama hivi ambavyo Mungu amenipa mimi maelekezo na msukumo wa ndani. Halafu akawainua mafundi stadi wakina Bezaleli na mwenzie, akawainua ambao yeye aliachilia mafuta ya ustadi wa ujenzi wa ile hema ya kukutania. Lakini pia kundi la tatu ni la wana wa Israeli walioambiwa walete material, walete vifaa vya ujenzi, kama hivi leo mimi ninavyokuambia leta material. Sasa hawa wote walitembea kwenye mbaraka wa Bwana. Tunaanza na wale wana wa Israeli walivyoenda kuleta material. Maandiko yanasema walibarikiwa, walileta material kiasi kwamba mpaka Mungu akasema, Musa akasema yatosha. Hawa watu walifunuliwa, walifunguliwa, walijazwa fedha, walijazwa nguvu ya kuleta material ya ujenzi wa hema ya kukutania, mpaka Musa akasema sasa material yanatosha, watu wameyabeba material wanaleta tu, mpaka Musa akasema no, inatosha sasa. Kwa hiyo hivi ndivyo Bwana anavyoenda kuwainua watu wake.
Lakini pia tunaona hapa katika Kutoka sura ya 29 mstari ule kuanzia 42 anasema itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote malangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana, hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe hapo. Angalia, Bwana ataenda kukutana na watu wake kwenye ile hema ya kukutania. Hapa anasema nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo tunapoenda kuijenga hii hema, unaenda kujenga mahali Mungu atakapokaa, mahali ambapo Mungu atakapokaa, atakaposema na watu wake, mahali ambapo utukufu wa Bwana utakuwa unashuka na kuwaponya watu wake, mahali ambapo utukufu wa Bwana utakuwa unashuka kwa ajili ya kusema na watu wake. Na ninakuhakikishia ipo siku na utakuja kwenye hii hema ya kukutania, utaona Bwana atakavyokuwa akisema naye, utajivunia utakapokuwa ukiangalia juu kwenye ile hema ya kukutania. Unasema kati ya hii miti 40 ninayoiona hapo, utaihesabu kwa macho yako, utasema miti 5 ama miti 10 ni ya kwangu, niliiweka hapa, na Bwana unikumbuke. Yamkini Bwana, yamkini utakuwa na uhitaji wao wowote. Utakapokuja kwenye ile hema ya kukutania, utaiangalia ile miti, utasema Mungu, unapoiangalia hii miti naomba uniponye. Mungu, unapoiangalia hii miti nipe amani. Mungu, unapoiangalia, utapata mahali pa kuanzia, utapata starting point. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza kwenye hii hema ya kukutania, kwa sababu ipo siku utakuja na utakuwa na la kuongea kwa Bwana. Mungu wangu akubariki. Nataka niende nitamke neno la baraka kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana, lakini pia kwa wale ambao Mungu amesema nao, hivi ninavyoongea Mungu amesema nao, fanya haraka, wahi, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Bwana kama amesema na wewe, hakikisha unafanya kwa wakati, hakikisha unakimbia, hakikisha ndio ni jambo la kwanza, ili Mungu adhihirike na Mungu athibitike kwako. Kwa maana Bwana anaenda kuhakikisha ya kwamba hii kazi leo miti 40 inapatikana, na hakika inapatikana, na jioni ya leo itakuwa imeshaingia mahali hapa, na tayari kesho mafundi watakuwa wameanza kuitengeneza ile hema ya kukutania, na nitakuwa nikikupa picha uone jinsi mambo yanavyoenda. Kwa hiyo fanya vile ambavyo Roho wa Bwana anakupa maelekezo, lakini kama ndani yako hauoni maelekezo yote, kaa kimya. Lakini kama ndani yako unaona maelekezo, basi mimi naendelea kupump katika ulimwengu wa roho, ili adui asipate nafasi ya kukudanganya ama ya kukufanya ucheleweshwe kwa namna iwayo yote. Nataka nende nikaombe kwa ajili ya hayo mambo yote ambayo nimeyasema. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya mfungo wa siku 30 wa kutafuta uso wako, Mungu aliye hai, katika kutulia mbele ya uso wako na kusikia kutoka kwako. Roho Bwana, tunaendelea na mfungo huu na wewe unaendelea kutusikilizisha, Bwana. Katika jina la Yesu tupo tayari kusikilizishwa sauti yako Mungu aliye hai. Tupo tayari kuelekezwa kwamba nenda sehemu ukasikilize ninachotaka kuongea na wewe, kama ulivyosema na Yeremia kwamba aende ashuke kwa mfinyanzi, aone mfinyanzi anavyotengeneza chombo na kikaharibika, akakifinyanga tena, na ukasema naye, ukasema nenda huko nami nitasema nao, na ukasema kama mfinyanzi anavyoweza kukifinyanga chombo kilivyoharibika, ndivyo mimi nitakavyowafinyanga wana wa Israel. Enyi wana wa Israel, mimi ni zaidi ya mfinyanzi. Ulianza kusema, ukaanza kusema na Israeli kupitia mtumishi wako Yeremia, kwa sababu alikuwa amekaa katika hali ya utulivu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tupo tayari kusikia, tupo tayari kusikilizishwa maneno yako, tupo tayari kusikilizishwa sheria yako, tupo tayari kusikilizishwa maelekezo yako, tupo tayari e Bwana. Mwezi huu ni mwezi ambao unaenda wewe kusema. Sisi sio wasemaji sana Mungu wetu, bali tunakusikia wewe ukitusemesha, ukitupa maelekezo juu ya maisha yetu, juu ya uchumi wetu, juu ya afya zetu, juu ya familia zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya uchumba wetu, juu ya mambo mengi ya Mungu aliye hai.
Tupo tayari kusikia Mungu aliye hai, tupo tayari kama Bwana wetu unavyoishi ndivyo unavyoenda kusema nasi kwa namna isiyo ya kawaida ndani ya wiki hii, ndani ya mwezi huu, ndani ya siku hizi 30, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wiki hii e Bwana. Ikiwa ni Jumatatu, ni mwanzo wa wiki, watoto wako tunakuja kwa ajili ya kujiweka wakfu kwako Bwana. Tutengwe na uharibifu wowote wa nguvu za giza, tutengwe, tuwekwe wakfu, tutengwe kwa ajili yako e Bwana. Adui asipate nafasi kwa namna yoyote. Mawindo ya adui hayatatuona, wala familia zetu, wala watoto wetu, wala ndoa zetu, wala uchumba wetu, wala kazi zetu, wala biashara zetu. Mawindo ya adui hayatatuona. Baba, nakushukuru kwa neema na rehema unazoziachilia kwetu, na tunajiweka wakfu e Bwana, tukiwa tumezishika sadaka zetu za kujiweka wakfu kwako Mungu wetu. Tunaomba Bwana ukazipokee na kuzitakabali sadaka hizi, ziwe ni agano la wiki hii, tukatengwe na hila za adui. Tunajiweka wakfu kwako. Adui hajapotaka kusogea kwa njia moja, atasambaratishwa kwa njia saba, atakimbia na kutoka kwa njia saba, kwa maana hii sadaka inaenda kupiga kelele, sadaka tuliojiweka wakfu e Bwana. Vivyo hivyo adui anapotaka kugusa watoto wetu, akaingia kwa njia moja, atasambaratika kwa njia saba, na kila hila haitafanikiwa, mpango wa adui hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, adui hajapotaka kuingia kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mipango yetu, katika jina la Yesu ataingia kwa njia saba, atasambaratishwa, hatagusa chochote, atasambaratishwa na kukimbia kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Watoto wako wamezishika sadaka za kuwekwa wakfu kwako. Ninaomba e Bwana, kama kuhani wako, napozipokea sadaka hizi, Mungu uliye hai, ninaomba ukazitakabali, zipige kelele kwa ajili ya kuwekwa wakfu kwa watoto wako, na zipige kelele dhidi ya maisha yao, afya yao, familia zao, ndoa zao, uchumi wao, biashara, kila kona, Mungu uliye hai, ya matamanio yao, ya haja mioyo yao, Mungu uliye hai, sadaka hizi zikapige kelele katika jina lipitalo majina yote. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa maelekezo ya kuanza kuisimamisha hema ya kukutania mahali hapa kwenye mlima wako huu. E Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya watu uliowaandaa kwa ajili ya kazi hii, e Mungu uliye hai, kwa ajili ya ununuzi wa hii miti 40 ambayo inatakiwa kununuliwa leo sawa sawa na makusudi yako. Mungu uliye hai, kama Bwana wangu ishivyo, ninaomba kwa ajili ya programu ulionipa siku ya leo ya maombi ya mnyororo kwa ajili ya kuwainua watoto wako ambao umewaandaa kwa ajili ya kazi hii. E Mungu uliye hai, kila utakayesema na moyo wake hatapata uzito, kila uliyesema na moyo wake atachukua jukumu la haraka kwa idadi ya miti uliyomwambia ndani ya moyo wake, kwa idadi ya miti uliyomsemesha. E Mungu uliye hai, adui hatapata nafasi ya kudanganya fahamu za mtu awaye yote uliyemkusudia. Mungu uliye hai, katika maombi yale ya mnyororo ukanitie nguvu mtumishi wako kuyatimiza mapenzi yako uliyesema nami, na nguvu zako e Bwana zipate kudhihirika kwa kila mmoja mmoja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mimi naendelea na maombi na wewe endelea na maombi vile Roho wa Bwana anavyoendelea kukusukuma. Nimeahirisha kwa ajili ya muda tu, lakini Bwana aendelee kukutumia, Bwana aendelee kukutia nguvu, endelee na maombi. Basi utakapoituma sadaka yako, ninaomba uiweke katika maelekezo ya kwamba hii ni sadaka ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na au hii ni sadaka kwa ajili ya ununuzi wa miti katika ujenzi wa hema kukutania, miti mitatu, miti minne, miti 10, miti 20, vile utakavyoambiwa na Roho wa Bwana, vile ambavyo utapata msukumo na Roho Mtakatifu, ule msukumo wako Bwana akaudhihirishe kuwa dhahiri katika jina la Yesu. Kwa hiyo utaenda kuitoa maelekezo kupitia inbox kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya jambo fulani, aidha ni kujiweka wakfu ama ni kwa ajili ya ununuzi wa ile miti. Bwana akakupe msukumo wa ndani zaidi. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukatoa sadaka zako kwenye ile lipa namba ile. Kwa wale ambao wanaweza kutumia lipa namba, natamani sana watumie lipa namba. Manake ninaiona zote, naziona kama vile ambavyo natumia kwenye huku, naiona simu inaonyesha kwamba mtu fulani ametoa hiki, na hivyo hivyo hata kwenye ile lipa namba inanionyesha jina lako kwamba mtu fulani ametoa hiki. Utaisnap tu ile picha yako utanitumia kwenye inbox, nitajua kwamba Wewe umetoa kiasi hiki kwa ajili ya kazi hii, nami nitatamka baraka kupitia ile message. Mungu wangu akubariki. Lakini ikitokea unashindwa kuitumia hiyo lipa namba, labda uko nje ya Tanzania, kwa hiyo huwezi ukaitumia ile lipa namba, nadhani ni kwa ajili ya watu wa Tanzania. Kwa hiyo labda upo nje unatamani kuituma sadaka yako, ama pia uko Tanzania hauna uzoefu wa kuitumia ile lipa namba, unatamani utume kwa kawaida, namba ni zile zile 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Tupo kwenye maombi ya mnyororo na Mungu wangu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Amen.